Kwa kupigwa kwake Yesu.
La unabii. Amen, amen. Amen, amen. Wanaokumbuka nilifundisha somo hili kidogo na nilirudie tena kwa sehemu. Nitakwenda summary then nitaenda part B. Naomba unisikilize. Naomba kwenye masomo haya usitoke. Nikufundishe umjue nabii na unabii. Halo? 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 Umjue nabii na nini? Neno nabii nimesema na nilifundisha kwamba ni huduma ambayo iko ndani ya huduma ngapi? Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa ngapi? Wa 11 unaikuta hapo. Wengine alitoa kuwa mitume, manabii, wainjilisti, mchungaji na mwalimu. Kwa hiyo nabii ni huduma special ya mtu, yaani kipo ndani. Sasa huyu nabii, this prophet, he can speak a good message and also he can speak a bad message. Nini namaanisha? Huyu nabii anaweza katabiri mambo mazuri na akatabiri mambo mabaya. Utamgundueje huyu mtu kwamba hii ni original yake? Ni pale anapotamka jambo liwe zuri, linatokea kama alivyosema, na hata kama lilikuwa baya linatokea kama alivyosema. Lakini huyu nabii haombei lile baya likupate, kwa kuwa Mungu amesema kwa mama mshauri kuna roho ya mauti, si ndio? Halo, naongea na mtu eh? Maiki yangu hapo kuna kitu kinavuta. Haleluya, haleluya. Kwa nini watu wengi wanapotea? Wanapotea kwa sababu nyakati ya leo hawamwamini watu mchungaji, wanamwamini nabii. Na muwezi kusema amina, ndivyo ilivyo. Ukiangalia kwenye ujamii nyingi, hata mitandaoni, hawajawahi mfuatilia mchungaji, wanamfuatilia nabii anasema nini. Na hiyo ndiyo nyakati yao ya manabii. Ninaposema nabii, hata mimi najitambua ni nabii. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa kwa nini manabii wanafuatiliwa? Kwa sababu watu wanataka uzima, na uzima unapatikana hivi, wanataka kutabiri maisha ya mtu. Hawataki neno litabiri maisha ya mtu, ila wanataka nabii atabiri maisha. So that's why, ndio sababu kila mtu anayefungua hata pige turubai anasema naitwa nabii fulani. Ukimuuliza wewe nani? Naitwa Prophet SINGOGO ya mtu fulani. Majina tu yanakutambulisha huyu sio nabii. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo watu wenye madhaifu, wenye magonjwa hawaendagi kwa mchungaji kuombewa, wanafuata nabii. Halo? Baba yangu ni shahidi, yuko hapa. Ukienda kwa mtu mmoja yuko Zambia, anamfahamu yeye. Maneno ya manabii lazima yatimilize jambo, sio kwamba anaenda kukochi mtu hivi. Unaelewa, kwenye uponyaji mtu anaweza kaeti ni kama mguu umepiga, sijui naongea na mtu, anaweza kawa anatembea akaja hapa, anatembea kila wakati, yuko hivi tu, yuko hivi, mnamuona hapa, alafu akaja hapa kwa SINGOGO, wakasema haya, kumbe wametengeneza magongo, anatembea nayo, anatembea nayo, anatembea, anakuja hapa, sema haya, katika jina la Yesu nimepona. Haya, can I prophesy? Pumbavu. Mtanzania, Mwafrika, Mtu yeyote unayenitazama mtandaoni, nabii tunampima kwenye neno la Mungu. Amebeba neno gani na anafasiri nini? Mtu tu amefika, can I prophesy to you? Yes sir. Can you stand up? Stand up. Hey, stand up. Stand up there. Stand up. Be faster. Can I prophesy? Una prophesy. Can I prophesy? Nitabiri juu yako. Kumbe sio Mungu atabiri, ila wewe utabiri. Nabii wa kweli haulizi nitabiri juu yako, anasimama tu. Rafiki yangu, sijasema ndio natabiri kwako. Sijasema, natolea mfano. Rafiki yangu, mke wako aliko size ninavyosema iko 1 2 3, yuko Malawi. Hasemi naomba nitabiri. Unaombaje kutabiri? Kwa hiyo unaanza kuangalia huyu mtu yuko hivyo. Na nabii wa kweli jumbe zake anapofundisha, wewe mwenyewe unajua kwamba kitu anachofundisha ni sahihi. Najua hapa mmenyamaza kimya, nimegusa mioyo yenu. Kiangazi hiki kimekuja, mtakimbia hapa kutafuta manabii. Kifuku tulikuwa wote hapa. Penye njaa tulikuwa wote. Penye vimeiva, nabii amesema nipeleke 100,000. Ongea na mtu. Mwangalie Ezekiel. God speak to his servants. Mungu anaongea, huongea kwa watumishi wake. Anaongea kwa mtumishi wake. Ezekiel 37 mstari wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hebu kimbia haraka kidogo nikufundishe kitu hapo.
Ezekiel 37 mstari wa kwanza.
Wa kwanza unasemaje?
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Sikiliza, anasema mkono wa Bwana. Nabii huyu anazungumza mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
naye akanichukua nje
Sasa akamchukua nje. Sio kwamba, sikiliza, sio mapepo yalimchukua nje, sio kwamba nikaota ndoto bibi alinitokea ndipo nikaanza kutabiri. No, mkono wa Bwana ulikuwa. Kama kuna mtu atanielewa amwambie Bwana, nataka nitembee na mkono wako kila siku. Alafu anasema nini? Anasema nini?
katika roho ya Bwana, akaniweka chini
Katika roho ya Bwana akaniweka chini
katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
katikati ya bonde ilijaa mifupa,
Akanipitisha karibu nayo
akanipitisha karibu na ile mifupa pande zote.
pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Natazama nini? Palikuwa mifupa mingi ile katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu.
Mstari wa 3, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Watatu wa mwisho, ndio mwanadamu wewe, je, inaweza kuishi?
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu wajua.
Ndio kutoa unabii kama hajathibitisha kwa Mungu. Nabii unapotoa ujumbe, Mungu anakuambia juu ya Tanzania, usiseme tu nimeota, nimeonyeshwa, umeuthibitisha. Tanzania leo iko kupigwa kwa sababu ya manabii waliokurupuka tu, wakakurupuka kaanza kutabiri ubaya. Mimi sifahamu. Ngoja nikwambie, nikusaidie kitu. Wangapi wanapenda niwasaidie jambo hapo? Na kusaidia kwa jina la Bwana. Nisikilize vizuri. Mungu anapokuonyesha mfano, nitolee nini? Anapokuonyesha kwamba Tanzania imewaka moto, unatakiwa ukae chini. Kwa nini imewaka nini? Wewe mmoja nabii, na umuulize Mungu, kwa nini Tanzania iwake moto? Mungu akwambie kwa sababu ya hili na hili na hili na hili. Uanze kuomba toba kwa ajili ya Tanzania kwanza wewe. Sielewi kama kuna watu wananielewa. Nimeona Tanzania imefanya nini? Inawaka moto. Hayupo wa kuzima. Hata Sodoma na Gomora Mungu aliwaacha watakatifu.
I don't know if I'm talking to people there. Hata Sodoma na Gomora pamoja ilikuwa na machafu mengi. Mungu alijisazia Lutu na watoto wake na mke wake. Mimi ninachokiamini, wewe usikiamini, ila mimi ninachokiamini, pamoja Tanzania ina mateso mengi. Msifikiri umekaa kwa amani. Unanielewa? Wenda hapa ninafundisha hapa, manabii hao wenyewe ninasema mambo wanayoyafanya, huenda wakaja kunitafuta. Ndicho ninachosema, lakini kweli ya Mungu nitaisema. Unanielewa? Unanielewa? Ninachokiamini, pamoja Tanzania yote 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 ingie kwenye matatizo mengi, watakatifu wanaishi kwa imani. Haleluya, haleluya. Nyinyi mnaingiaga mitandaoni, si ndio? Halo, si mnaingia mitandaoni? Huko mitandaoni wachungaji wanafanyaje? Si ni wachungaji, sielewi mimi, sijui. Masaa yote ni kurumbana. Wewe unaenda kupambana na
If you want to be a prophet,
you are right, but just check your message. Unapotaka kuwa nabii umefanya vizuri, wataka jambo jema, lakini angalia ujumbe uliopewa. Na mimi nashangaa watu wengi wanakimbilia kutabiri, kutabiri, tabiri, kutabiri tabiri tu. Sikiliza, ngoja nikusaidie. Ukikaa kwenye huduma yako, watu watakuelewa na huduma yako. Nimseme mmoja, nimseme huyu hivi Magembe, ile injili vipi? Si ni original yake? Na wewe iga ya Magembe kama utaokota washirika ngapi? Maana Magembe anasema sikukuita mimi hapa wala sikukuandikia barua. Toka, alafu naambia wazee kanisa wakati mwingine tuambiage hao watu haraka. Ukiangalia utakuta anachokisema it's correct. Lakini beba ile kaseme kama utamkuta Mwakitwangi. Atasema sasa mambo
Lile neno hajalichunguza,
hajaliombea, hajalitafakari, amefika tu pa. Nasema kwako Mungu amenituma, ni kama ndoa inakusumbua. Ezekieli akasema wewe wajua Bwana, akasubiri neno la mwisho, tabiri sasa. Unaona, kwa maana ya kutabiri, kusema kutabiri ni kusema. Ukipewa ujumbe akwambia nyamaza, kwa sababu utakapoambia utakuwa ni wewe umewaambia, sio Mungu tena.
Kama Mungu amesubiri
Ujumbe ni kweli, lakini si Mungu amekwambia kaseme. Usijiproud, yani usitake usifiwe na watu. Penda usifiwe kwanza na Mungu, afu watu wafuate. Haleluya, haleluya, haleluya. Nampenda Yesu, nampenda Yesu. Siku moja nikauliza Mungu, kwa nini? Listen to me. Nikasema Mungu, kwa nini? Mbona naona nguvu inapunguka? Nguvu ndani yangu inapunguka. Mbona napungukiwa nguvu? Hey. I see. Nilichopewa kula ugali sana. Kula ugali. Nikasema no. Kweli Mungu anaongea manake anasema ninakula ugali. Kumbe tafsiri yangu na Mungu ni vitu viwili. Ugali. Nikaja humu ndani. Nikiingia hapa ndani, ninapotaka kuomba usingizi huu hapa. Nalala. Afu njaa ndio inauma kweli. Na mwalimu huduma alionayo ni mwalimu, ila masomo anayoyafundisha ndio ujumbe unaoleta kukuelimisha, kukuondoa ujinga, kukuondoa kila ufukara wa kiroho, unakuondoa, anakuondoa. Mwalimu anakutengeneza, alafu mtu anasema bila fulani nisingekuwa hapa nilipo. Hapa wote tulikuwa wajinga.
Wangapi wamesoma darasa la kwanza? Kuna watu waliruka darasa la kwanza hawakusoma. Nani amesoma hapa? Wale waliokuwa wanasoma wanakaa hivi. Wanasema andika. Mwanangu nani? Shakaina anasema baba, tumesoma shuleni moja kama kofia. Moja kama nini? Hii ujue ni E I A E O U. Unanielewa? Anasema tumeandika nyingine. Tumeandika yai. Badala ya kusema nimeandika sifuri, anasema nimeandika nini? Yaani yeye mwalimu anampeleka mtoto kwenye chakula, kumbe anataka sifuri. Maana akili ya mtoto ni kula. Akili ya mtoto ni michezo. Kwa hiyo mwalimu wa darasa anaingia na yeye anakuwa mfukara, anakuwa mjinga. Hello. Na mtu wa kwanza kuheshimiwa, wa kwanza duniani ni baba aliyekuleta na mama aliyekuleta. Kuna point nataka nikusaidie, kwa sababu ukizaliwa ni baba na mama wamefanya nini? Nimesema duniani, mbinguni yupo. Mtu wa pili anayetakiwa kupewa heshima na serikali mpe heshima ni mwalimu anayeondoa watu ujinga. Wote tuko chini ya mwalimu. Mimi mwenyewe mchungaji, mwalimu aliniondoa ujinga. Mpaka saa hizi ninasoma. Kuna ujinga niko mwingine ataondoka na haka. Kuna ujinga humu kichwani niko nao, inatakiwa ni bagatuliwe, ni uondoe. Na uondoeje? Ndio maana kuna vyuo Tafsiri yake ni nini?
Inatosha.
Mtu yeyote asiyetaka kusikiliza sasa, nabii asipotoa unabii wa kweli, wale watu wakafa kwa upanga, damu Mungu anaitaka mikononi mwake. Leo manabii wengi, mitume wengi, walimu wengi wanadaiwa damu za watu. Angekuwepo Innocent angesema kivipi? Mmetabiri sana na mmeua watu, na umebezi ujumbe, umemuua mhudumu. Hapa kuna, hapa ni kote. Haleluya. Wewe ninafundisha nasema huu sio ujumbe wa Mungu, umeua. Na wewe nasema, mimi nasema ni ujumbe wa Mungu, wewe unanipinga nini? Nimeua. Sasa upanga ukishuka unaua wote. Nimekwambia sijui ni juzi nikasema, mnaliona hili kanisa hili? Halo? Sijui shemasi kama amehesabu watu hapa. Kama leo amehesabu, sielewi. Ukiangalia roho yako wewe nadaiwa mimi. Sasa nikianza kusema hapo mnaanza kufikiria mimi. Nadaiwa mimi sio Gile. Hata Giresi nadaiwa. Ulimfundishaje? Unahubirije wakati Gile hajakaa sawa? Si unanielewa? Ndio maana nasema fimbo zitaanza ndani. Zinatokea wapi? Na anasema ya viti hivi vya mbele hivi vinaleta kuomba msamaha. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mimi kuna ndugu yangu mmoja akasema huyu ameshindwa kazi, amekuta kazi ya kubebea imemlemea, ndio maana ameenda kuanzisha kanisa. Hello. Lakini leo anasema mkianza ujenzi njoo uchukue pesa. Na mimi nimesema Mungu sichukui pesa kwake, alete mwenyewe. Maana nikichukua maana yake nimeenda kuomba. Mungu amtoe kule aje hapa sasa nimeleta hela ya ujenzi. Na namshukuru Mungu, hela zingine zimetoka Dar es Salaam ziko hapa. Hizo si nilitafuna tu.
Na mkono wa Bwana utajua kuwa pamoja na wenzio. Nazo hizi sahani hizi, niongee na watu. Hizi sahani zenye zimekuja wanaita side plate, zimetuletea matatizo sana. Hawezi kumgundua kwamba watu wanaishije ndani. Maana baba kwenye ndani ya nyumba ana sahani yake, mke naye ana sahani, na mtoto ana sahani. Ni kama kastaili, kumbe ndio uchoyo. Mimi nakusaidia. Ndio nini? Zamani nakumbuka wazazi wetu walikuwa wanaanzia baba ananawa, na mama ni mkali kama mamangu na mimi. Leka baba kapile first. Ananawa sote. Usiangalie huyo anavyo ama hakonavyo, usiangalie amevaaje huyo amevaaje, angalia Mungu ametukusanya wote tuwe na upendo mmoja. Nimalize mfano huu. Wamama ninawafahamu, mnaangaliana kwa viremba, kweli si kweli? Na nitaka niseme mnakataa. Mwenzie amefiwa, anasema ngoja niende tu hivyo hivyo, naenda kuchukua kanguo ka 6,500. Lakini akifiwa ambaye alikuwa kwenye moyo wako, unaenda kuchukua kitenge cha 45,000. Na bahati mbaya hicho kitenge cha 45,000 wanapotoka wale marafiki zake wanachukua kimoja baada ya kingine. Unanielewa? Na kuna mkosi mwingine. Ni unabii wa leo. Ulienda kwa nani? Kwa fulani. Wewe nenda kwa simu. Ila wewe peleka kwa nabii fulani namfahamu. Kwa sababu ana gari. Upendo wa Mungu hajaifanya. Mungu alisema wote tuwe sawa. Wote tuwe sawa. Akasema confess each other. Kila mmoja mmoja ajue namna ya kumsogeza mwenzake. It means cry for help. Lia au hitaji msaada. Unapoona kuna shida, hitaji nini? Lakini leo ngoja nimalize. Kwa nini watu walii misaada kwa wengine? Kwa sababu ukilia msaada kesho wanakutoa nje, alikuja kwangu kuomba. Kwa hiyo mtu anakufa ndani kwa sababu ya maneno yako ya kinabii. Umemwona fulani amekuja hapa. Aka kasoda kenye kamesali ndio akamekaacha aka hapa. Unaona? Umekuja kuomba nini? Tumboga. Yaani tote sahani hizi. Tena nilipika nyama. Amekuja na mtindi, ningempa sasa hivi. Alafu Jumapili kama hivi SINGOGO ndiye ameshika mic. Tupendane. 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 Kuna upendo hapo? Hitaji msaada kwenye jambo lako. Usije ukajifia wewe mwenyewe. Hebu unapoona hapa nimeshindwa, omba msaada kwa wenzio upate kupona. Means repentance. Maana yake mtubu au tubu, upate kutubia lile jambo unaliona kwako haliko salama. Wakristo wengi, manabii wengi anafanya uzinifu, waimbaji wengi wanafanya uzinzi. Halo, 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 halo. Halo, halo, kwa jina la Yesu.
Hapa ndani ya GPIC na ikataa hiyo roho na ninaipiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Mtu alishagunguliwa muda mrefu, lilishazini, limebaki na mazoea tu. Lilishakufa rohoni, lina mazoea tu. Nimekwambia juzi, nikawa naona jinsi wanangu fulani hapa, jinsi walivyoisha rohoni, yaani wameanguka kabisa. Asante Mungu na hospitali alitoa na ujumbe, asema watu wangapi wamekufa kabisa. Tafsiri yake ni nini? Dhambi si uzinzi tu. Dhambi hata uongo nayo ni dhambi. Umekufa rohoni. Tengeneza mambo yako. Umewaua wangapi kwa ajili ya uongo? Umewatabiria wangapi kwa uongo? Umewafundisha wangapi kwa uongo? Umewachukia wangapi kwa uongo? Tena kanisa hili mnapendwa na Mungu. Wazee wangu bendi wakaimba wakasema, jamani, upendo jamani, mnatoa na hela lakini mnarudi kusema uongo. Are you crazy you people? Just imagine. Jumbe zinapita kwenye uimbaji, jumbe zinapita kwenye matangazo, jumbe zinapita kwenye neno la Mungu, lakini mtu ni nini? Chura ambaye abadilishagi nini? Blanketi. Akusaba muminzi lola ligwebula. Tafsiri yake huku umeokoka, lakini tabia yako bado ni ile ile. Badilisha tabia yako. Change your habits. Mbinguni hatuendi kwa uzuri wa sura. Nirudie tena. Mbinguni hatuendi kwa uzuri wa nini? Wala kwa uzuri wa mavazi, wala kwa uzuri wa kusema mpendwa. Sijui kanji yuko hapo, mimi sielewi. Wala kwa uzuri wa mwenendo. Mbinguni tunaenda kwa sababu mtu mmoja amekaa na mambo ya dunia alafu ni anabeba utakatifu. Utatoa hela nyingi sana, lakini ya manabii lazima yatimilize jambo. Sio kwamba anaenda kukochi mtu. Hivi na leo kwenye uponyaji mtu anaweza kaeti ni kama mguu umepita. Sijui naongea na mtu. Anaweza kawa anatembea akaja hapa, anatembea kila wakati yuko hivi tu. Yuko hivi, mnamuona hapa. Alafu akaja hapa kwa SINGOGO. Wakasema haya, kumbe wametengeneza magongo, anatembea nayo, anatembea nayo, anatembea. Anakuja hapa, sema haya katika jina la Yesu, nimepona. Haya, can I prophesy? Pumbavu.